Zoezi la ubomoaji wa jengo la Shirika la Umeme Tanzania lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam bado linaendelea licha ya kubainika kuwa ubomoaji huo utachukua muda mrefu tofauti na ilivyopangwa awali kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kumaliza kuhamisha vifaa vyao kwa wakati. Upendo Michael anakuja na taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni zoezi la kubomoa jengo la Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia kwenda kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Ikumbukwe kwamba TANESCO alipewa siku 30 kwenda kumalizia upande wa jengo hili ambao unatakiwa kutoka, lakini pia ambao wamepewa tenda hii ni wakala wa majengo Tanzania TBA. Azam News imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa wakala wa majengo Tanzania Elius Mwakalinga kwa njia ya simu, ambaye amesema kiu yao ni kuhakikisha wanamaliza kazi hiyo kwa wakati, lakini zoezi la kuhamisha vifaa linawachelewesha.
Tunatakiwa kuanza kazi ya ubomoaji wa jengo kubwa baada ya wao kuhamisha miundombinu ya TEHAMA ambayo iko kwenye ghorofa ya 3, ya 4 na ya 7. Kazi yao hiyo itaanza tarehe 4 mwezi wa 12 2017 na itafanyika kwa siku 7. Na sisi tumejipanga kila floor kumoja kwa floor kuivunja. Hizo floor 9, maana yake ni siku 9 mpaka 10. Tunaongelea 22 ambayo itakuwa imezidi siku zile alizosema ambazo ni tarehe 17. Tungekuwa tumeanza kama walivyokuwa wameelekeza wakati huo, nadhani tungekuwa tuko sawa sawa, lakini wacha tu tuendelee, tutaona namna gani tutakavyofanya.
Ubomoaji wa sehemu ya jengo la TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam unatokana na agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli kutaka majengo ya serikali yaliyo kwenye hifadhi ya barabara kubomolewa ili kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.